The playlist.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo nami girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na Switch Baba right here kwenye The Playlist.
Yeah.
Switch Baba ni aje?
Poa poa brother.
Kizazi?
Kizazi sana.
Feels good to see you, man.
So, yeah.
Imekuwa muda. Imekuwa muda sana.
Imekuwa kitambo sana.
Kitambo sana.
Yeah.
But kizazi eh. Haina noma wala nini.
Yeah, kizazi. Yeah.
So first of all, nadhani leo inabidi kuanza kuset the record straight, kusikia ukweli kuhusiana na nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye lebo yako ya Switch Music Group, kwa sababu imekuwa muda mrefu sana stories zimekuwa zinasikika kwa upande mmoja tu, lakini since wewe ndio upo hapa kama the boss, the CEO, unaweza ukanyosha maelezo kuondoka kwa kundi la OMG pamoja na producer S2 Keys katika studio yako ya Switch.
Yeah.
Inaonekana labda mambo hayakuwa sawa, vitu vikukaa sawa, ndio maana OMG ikabidi waondoke pamoja na S2 Keys kuondoka. Issue exactly ni nini hasa kilitokea? Ni kwamba walikuwa kweli kuna vitu haviko sawa kwa upande wako in terms of kuhakikisha uwekezaji wa videos kwa upande wa OMG. Labda kwa mfano mtu kama S2 Keys anafanya beat kali, anafanya ngoma kali, anafanya hits kubwa, lakini hakuna return, hakuna mapato.
Kwa phase ambayo tulikuwepo nayo mara kwanza ilikuwa ni kujenga. Unajua unapoanza kubuild kitu, you put in effort, unaweka muda, unaweka nini, lakini binadamu unajua vitu vinavyoanza kuonekana, kila mtu anaanza kuangalia kuna zile percent zile. Kidogo na mbona kama lakini ule muda akati kujenga mtu anakuwa haoni. Kwa hiyo and mimi niko very open. If you feel to stay, stay. If you feel to go, go. Mimi huwa silazimishi mtu because it's a free world, you can be whoever you want to be.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiona kama hapa vitu vyako ufunguki to the maximum, you're free to go somewhere else ambapo unaweza ukafunguka na ukafanya vitu vizuri. Mwisho wa siku huu ni mziki tu, na lengo langu mimi au lengo nadhani ambayo inabidi liwe la sisi wote ni kuhakikisha mziki wetu unakuwa na unakuwa mkubwa. That's the main point.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Hapo kwenye percentage hapo nadhani pazuri kwamba labda unaweza ukawa unasema ninavyojaribu kutaka kukuelewa though kwamba katika mgawanyo wa mapato ndo labda kidogo kulikuwa kuna issue, lakini issue pia zilivyokuwa zikija pia ni kwamba hata kuna time ulikuwa labda kama una priorities sehemu zingine, una sehemu nyingi ambazo labda unaziangalia na sio tena kwenye muziki katika kuwekeza. Kwa mfano OMG, kwamba ngoma zinatoka, ngoma kali zinafanya vizuri kwenye radio, lakini ili msanii pia afanye vizuri sasa hivi inabidi pia kuwepo na uwekezaji wa video, lakini kwenye video ngoma zilikuwa zitoki, na mtu ambaye anaweza kaamua video ifanyiwe production, aweke pesa, afanye budget ni wewe. Sasa kama mkwanja unaingia kwenye hapo kwenye percentage ndo kunakuwa issue. Kwa nini hata kwenye kuwekeza pia kumekuwa issue?
Watu kama OM, yani wasanii kama OMG kwa kipindi kile, the first 2 years, kiroho safi. Hiyo, I mean, we upo kwenye industry unajua. First year, second year, so mwaka wa kupata hela. Na hata ukisikia show hizo wanafanya ni kwa ajili ya kujitangaza, sio show za mikwanja. Unajua zile. Kwa hiyo for 2 years I've been digging my pockets.
Oh yeah.
Unaelewa? Alafu kuna time inafika kwamba inabidi mnaongea kiutu uzima, unajua zile? Yani put business aside, we brothers, man to man. Oya, 1 2 3 4. Kiume inabidi iwe hivi. Au ile kibinadamu inabidi tufanye hivi. Alafu unaona mtu kwamba analegea legea na nini, it's like yo, don't pull me back. Yani I've been holding this load for too long, then you just relaxed. Inabidi pia kuna kujiongeza. Unajua zile I was organizing interviews, everything. Alafu unaweza, sisemi kwa ubaya, maybe ni time, muda, ujana nini. Unaweza uka organize interview, then mtu anakupigia, for instance labda unaweza ukanipigia, oi usa fulani, so, nilishawaambia. Alafu mtu ajebu kwenye interview, ukimuuliza sana nilisahau, it's like how? Mimi I give you my connect, then wewe unaichukulia poa, unasema umesahau kwenda kwenye nanili au ulikuwa umebanwa na kitu kingine. Kwa hiyo hiyo sio priority yako kwako wewe. I'm pushing you to pursue your dream. Baada ya miaka mitatu mitano ambayo tumekubaliana, wewe utaendelea na mziki wako na kila kitu chako. Mimi nimekuza tu talent yako. I'm not attached to your talent or life forever. Inabidi wasanii pia, hii ni kwa wasanii wote, unapopata mtu anaweza akakushika mkono akakusogeza sehemu, jiongeze. Yani usiegamie kabisa ukaona kwamba ni jukumu lake. No, it's your talent, it's your life. Yeah.
Oh yeah. Kwa kesi ya S2 Keys ikoje?
It's very complicated na sipendagi kuiongelea maana Kuna mawili nikizungumza yale ya ndani kabisa, naweza nikambomoa au nikamjenga. Kwa hiyo kuna njia hizi, nikambomoa kabisa au nikamjenga akawa juu. Kwa hiyo I don't wanna talk about it, it's too complicated. Yeah, kwa hiyo nimeachaga tu
Unahisi ni nini? Unahisi ni kwamba labda loyalty ndio issue, like ile loyalty ni nini?
patience.
Patience, uvumilivu.
Yeah, patience ni kitu kikubwa sana na kigumu sana kwa vijana wengi. Yeah.
So hakukuwa na uvumilivu.
Kuna vitu vingine vingi, patience is one of them, lakini kuna vitu vingine vingi vingi ambavyo sio vizuri kuongea on air.
Kwa sababu stories zilivyokuwa zikija huko nje kitaani na nini, ni kwamba like labda wewe una maisha yako already. Wewe tayari una njia zako already. Unaweza ukatengeneza pesa kwa njia zako, labda studio sio kitu ambacho utategemea sana and stuff like that. Sasa kwa mtu kama S2kizzy anaona labda ni stories za pembeni though, kwamba anatoa hit kali, ngoma kali, vitu vinatokea, lakini mbona mkwanja uingie, yani mifuko inatoboka sana.
Mkwanja wamepiga hela bana vijana. Yani tuache story, yeah? When it comes, yani ukisema S2kizzy kwamba alikuwa hapati hela, huo ni uongo. Yani kuna mtu anakuja underground pale kapiga ngoma kwamba oya hiyo ishi. Unajua zile nyingi sana hizo, yani hazihesabiki, ni nyingi sana, ila ujana mtu anaweza akapata kwa wiki labda amepata 800,000 milioni, lakini vitu anavyoviprioritize sio vitu vya muhimu, kwa hiyo hela yake haioni. Mimi na priorities, kuna vitu nataka nivifanye. Kwa hiyo mimi unaweza kuona vitu vyangu vinatokea kwa vile I got priorities, kuna kitu lazima nikifanye. Wewe kijana ukipata unataka kuball nini, nini, unajua zile hela yako huwezi ukaiona, lazima kila siku utakuwa unalalamika. Tuwe na priorities basi.
Yeah, kwa sababu again ndo maneno yanaenda mbali zaidi, yanaenda mbele zaidi, na hivi tunaongea kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwenye industry, kwamba hata kazi ambazo labda amefanya baadhi na wasanii vilianza kuanza kama kuonekana kuna njia, ndio hivyo wanapata labda niti kama zawadi labda, au kuna mikwanja mingine wanaipata juu kwa juu, mpaka akaja akaamua kuanzisha studio yake na vitu, lakini sio vitu ambavyo vilitokea pale alipokuwepo ambapo ni Switch.
Pale ndo kiini ya kila kitu. Watu wote, connections zote zimetokea pale. Sasa yani useme kwamba hakupata akiwa pale. Everything ambazo labda vimefungukia kwake, cause me first time mimi ndo nimemleta S2kizzy hapa Times. Nilikuwa nakumbuka interview, nikakuintroduce huyu ni fulani, hakuna mtu anamjua.
Yeah.
Wanamsikia lakini hakuna mtu alikuwa anamuappreciate kumpa value ile ambayo mimi nilimpa. Kwa hiyo everything kilifungukia pale, au watu wote ambao wapo nao au wamefanya 1 2 3 4 kwa vile walimsikia kutoka hapo wakati sisi tuna build. Kwa hiyo hayo mambo mengine huwa napendaga tu yapite, yani maisha.
Yeah. Katika investment hizo ambazo umezifanya, maanake mimi hizo nazichukulia kama investment, kama uwekezaji, ukiwa kama boss wa studio, label na vitu vya namna hiyo. Imekulipa, labda inaweza ikawa labda ilikuja na faida au inaweza ikawa labda imerudisha, kwa maana kwamba hapo unasema wakati unafanya kazi na OMG ulikuwa unatoa mkwanja wako mfukoni. Hata pia kuendesha studio pia, maanake kuna mkwanja wako mfukoni. Studio ina mambo mengi, kuna vitu vya kulipia, kuna mambo ya kodi, kuna mambo ya umeme, kuna mambo ya pango, kuna so many things and stuff like that.
Mshahara, walinzi, nini, yeah.
Zimekulipa hizo?
When you talk about cash, inaweza kawa haijanilipa direct, lakini kitu kikubwa ambacho nimepata lesson nyingi sana. Unajua, it's my first time. It was my first time kuwa na wasanii, kusign wasanii na kufanya nao kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kujifunza experience kwanza. Mimi I'm still young. Nitakosea, nitapatia, yani I have that time, my nigga. Sorry for the N word. Na huo muda wa kujifunza na kukosea, yani I still have that time, ndo nipo kwenye hiyo era. Kwa hiyo I need to do it as long as na guts, naamini naweza nikafanya, nafanya. Nikikosea ujue nimejifunza. Kwa hiyo nitachofanya next maana I'll be better than ile mara kwanza. I'm still young, I can do vitu vingi sana. Ndio maana mimi nafanya vitu vingi sana, nasema I'm multi talented. Nagusa huku nafanya hichi because I'm still young and I can do anything.
Oh yeah.
Okay.
Kizazi sana.
Kuna caption yako uliposti ilikuwa kama ujumbe fulani hivi wa kufungia mwaka 2018 na uliandika vitu vingi sana.
Huvyo.
Caption yako ilikuwa nasema, huwa nikitazama hii picha, kuna picha fulani uliposti, umekata ringi fulani hivi. Unasema nakumbuka vitu vingi sana. Inanifanya niendelee kupambana na kuamini katika ndoto na haso zangu. Hiyo ilikuwa kabla ya umaarufu, na kabla ya pesa na kabla ya mieyusho yote niliyokutana nayo na ninayokutana nayo kwenye muziki. Mimi naomba niishie hapa, sitaki kuendelea mbele. Ni mieyusho gani ambayo still unaendelea kukutana nayo, lakini kwa sababu naamini kwamba kuna watu ambao wako sasa hivi wanakutazama na wanaona tayari hii Switch yuko kwenye level fulani hivi ya muziki.
Inakuwaje anakutana na mieyusho? So ni mieyusho gani ambayo unakutana nayo?
Mieyusho, navyosema mieyusho, nikisema changamoto, changamoto ni zile unakutana nazo, yani unakutana na obstacle ambayo inakukuza. Unajua zile kwamba inabidi hapa niji upgrade ili niwe noma zaidi. Mieyusho ni ile wakati wewe unasogea watu wanakuvuta nyuma. Hiyo ipo sana, hata wewe mwenyewe na uhakika umekutana nayo. Kwa hiyo mieyusho ipo, yani ndo Uswahili, yani unajua ndo watu weusi.
Okay,
Kuna nyimbo kwenye album ya Patoranking inaitwa Black. Yani ile ngoma, that's my best song. Yani it defines us. Yani inatuelezea sisi watu weusi vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida mtu wakati unaanza watu "Ai, noma noma noma," lakini ukishaanza kuonyesha progress tu, kuna enemies of progress sijui wanatokeaga wapi. Wengine ni washikaji wa karibu, wengine ni washikaji wa washikaji,
Enemies of progress.
Kwenye industry hii.
wengine ni wadau, unajua zile. Yani kuna vitu, kuna mieyusho mingi, lakini ni kuspot tu afu life goes on.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna hizi caption ambazo zimekuwa zinajirudia sana sasa hivi kwenye posti zako on Instagram. Kuna hii caption unasema mkaka mwenye future, mkaka mwenye hofu ya Mungu, mkaka anayejua na kutimiza majukumu yake, Mr.
Yeah.
Robert the ladies man. Cyril inaonekana ni mwana ambaye anajua mchongo mzima na amekuwa anadondosha sana comments kwenye hizi posti za namna hii, na anasema inabidi aanze kutumia hizi strategies. So ni kitu gani kipo behind hizi caption ambazo umekuwa unazitumia mara kwa mara kwenye posti zako sasa hivi?
Definition ya mkaka, mkaka ni mtu anajielewa, mtu understanding, mtu mwenye hofu ya Mungu kama hivyo, mtu ambaye amejipanga na future, ana mpangilio wa future, ana plans za maisha yake na vitu kama hizo. Sasa yule anavyosema kwamba inabidi atumie hizo, maana yake don't, yani hutakiwi kusubiri mpaka mtu akwambie. You have to know yourself, you have to know your values, you have to know your position. Inabidi ujijue wewe unatakiwa kuwa nani, wewe ni mtu gani katika society na vitu kama hizo. Kwa hiyo don't wait to be credited. You have to credit yourself as long as you know inside you, you're that person.
Okay.
Unaelewa? Jiambie. Yani ujue kuna sisi watu wa hivi, yani watu weusi, sijui watu weusi au nisemaje, sisi wa Afrika au Waswahili hatujikubali mpaka mtu akikwambia fulani, au mtu unaweza ukakutana Instagram pale kuna comments 100 noma sana, hatari sana, afu kuna mtu akisema hujui kitu ikakuumiza kichizi. Why bro? 99 zote watu wamesha appreciate kila kitu. Yule anakwambia hujui kitu, hebu dig in kwamba hebu chat naye pale, muulize sijui nini, hebu funguka, kuna fault gani umeona uniambie. So eti unamblock kwa nini?
Okay.
Msikilize, ni ndo comment yake hiyo, sasa unachukia nini?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo inabidi ujijue na ujivalue na yani ujitambue yani.
So
Yeah.
watu wengi wanavyotafsiri, huenda na mimi ni mojawapo na tafsiri hivyo kwamba huenda kuna kitu kiko behind, huenda kupitia hizi comments Switcher tayari ameshajiona ni mkaka fulani hivi ambaye ameshafika kwenye level fulani hivi na anahitaji kuingia kwenye maisha fulani hivi, huenda ya ndoa, na ndio maana caption kama hizi zimekuwa zinashushwa sana sasa hivi kwenye posti zako.
Hapana, hapana, bado.
Okay.
Bado, bado. Itapofika wakati huo, ujue hayo ni mambo ya heri. Itapofika wakati huo watu watajua tu. Yeah.
Okay.
Nikikamatika si, yani kishikwa sinaonekanaga tu kwamba kashikwa yule.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, mimi nitakurudisha tena kwenye caption nyingine.
Okay.
Ulishare ilikuwa ni April 14 na ulikuwa ni ujumbe fulani hivi ambao watu wengi pia walijiuliza kweli hata Switcher ni moja kati ya watu ambao wanaumizwa kwenye mapenzi. Unasema nakumbuka ilikuwa 2010 nilivunjwa moyo na dada mmoja hivi. Nilikuwa kwenye mahusiano naye, ilikuwa ila sikujua jinsi gani nampenda mpaka siku aliponiacha.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nashinda Coco Beach kila siku usiku na chupa langu la pombe na kunywa na lia we. Nikitoka hapo naenda zangu MJ Records. Kuna siku hizo business akanikuta huko, akanishauri na akawa kila siku akinicheck na ananiibukia ili nisiwe na mawazo.
Yeah. Yeah.
Ila wiki mbili baadaye, bwana we, hizo business naye alipigwa kombora moja.
Na akapigwa tukio.
Tukawa on the same boat.
Yeah.
Unaweza ukashare pia hii moment ilikuwaje mpaka ikafika hiyo level ya Switcher kushinda Coco Beach anakunywa pombe?
Ni mapenzi yapo na yanatokea, unajua it's part of our lives. Na watu wengi huwa wanaficha maybe, mi nitaliaje mimi? Huwa tunalia. Au sio bana? Na crying is ni dawa, unatoa vitu, unajua.
Na lengo la kushare hiyo ni kuonyesha kwamba yo, msituone kwamba sisi maybe tunafahamika, we are popular, we make music, si tuna vitu vingi tunafanya, lakini we are human too, we have feelings too, we get hurt too. Umeelewa? Tunalia pia, tunakuaga na stress pia, tunakaga zetu ufukweni huko, unalia, unajua zile kama binadamu wengine apart from kujulikana na nini. Kwa hiyo nijaribu tu kushare hiyo ili watu wajue kwamba wasituone sisi maroboti. Umeelewa? Kwamba
Hii ilikuwa ni ile moment ya Kajala?
2010.
Ah, ilikuwa bado haijafika.
Nazungumza kwanza 2010, hiyo ni zamani sana.
Ah, okay.
Alafu mimi Kajala ni mshikaji wangu.
Ah, okay.
Yeah, amnaga hizo attachment.
Ah, okay.
Hakuna machozi.
Yeah. Hakunaga.
Machozi ilikuwa ya nani yale?
Huyo mtoto mmoja hivi kwanza hata nikimsema hapo mwenyewe hata kweli hivi ilikuwa ni mimi. Sijawahi kumwambiaga. Yaani unajua nilikaza lakini unajua yani nitampa promo.
Unaona unampaisha sana.
Unajua inatokeaga unajua zile unakuwa katika relationship na mtu lakini unakuwa unachukulia poa, you don't know, unajua zile.
Wanasema mtu mpaka aondoke ndo unaona thamani yake.
Yes.
Sasa ile ilikuwa ni noma, yani I was like yo, yani mtu ambaye alikuwa anakupigia, anakuibukia, mnaenda sijui movie, unajua zile. Then wewe ulikuwa unachukulia tu poa, si upo. Then akasepa bana, akachukuliwa na wakali.
Akapeperuka.
Bwana wewe, liumwa.
Kali hiyo. So real quick, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza?
Ngoma ya kwanza ambayo naibonyeza sasa hivi ni si tuanze chini tuanze juu.
At no particular order.
No particular.
Yeah.
Ngoma ambayo naipenda, ambayo naisikiliza ipo kwenye playlist yangu and I enjoy listening to it ni Bojo ya Jay Melody.
Oh yeah.
Yeah.
So Switcher, hivi karibuni tumeona kuna picha ambayo umeshare huko na Mama T Zari, the boss lady.
Yeah. Yeah.
Alikuja Bongo nadhani kimya kimya kwa project zake and stuff like that. Watu wengi hawakujua, lakini baada ya ile picha ambayo ulikuwa umeshare kwenye Instagram, nadhani watu wengi pia wengine wakaanza kufahamu pale kama Zari alikuja Bongo kimya kimya.
Yeah.
Mlikuwa naye studio, katika studio yako.
Yes.
Na of course yeye alikuwa na nadhani alikuwa ana interest ya kuwa mwanamuziki zamani nadhani, kwa sababu hata kwenye mitandao kuna baadhi ya clips zinamuonesha kwamba alikuwa na interest ya muziki. Kuwepo naye pale studio, ni kuna ngoma ambayo mlikuwa mnafanya au kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea?
Kuna kazi tulikuwa tunafanya, so lakini mimi sio msemaji wa hiyo kitu, kwa hiyo sina dhamana ya kuiongelea.
Ni ngoma yake.
Yaani si nisemaje? You're asking me tricky questions, yeah? Yaani siwezi nikaizungumzia sana maana mimi sio msemaji mpaka pale kitu kitapotoka na kuonekana na kusikika.
Yeah, lakini ulishare ile picha nadhani.
Yeah, that was the moment akati sisi tuna create.
Oh yeah.
Yeah, lakini mpaka product ije kutoka au hicho kitu tulikuwa na create kije kutoka, mimi sio msemaji wala sidhani kama nikiongea wao watafurahishwa na vitu kama hizo. Kwa hiyo it was just work na tukafanya kazi kwa uzuri kabisa na tukamaliza, ikawa noma sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mlikutana before, labda mlikuwa mnafahamiana before, ile ndio ilikuwa first time?
Hapana, tumekutana maeneo ya kazi tu.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza hiyo mnakutana azini ile kukutana kabisa ukiachana na mitandao na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Oh yeah. Yukoje in person?
She's open-minded, creative, willing to learn. Naona kama ukimwambia kitu anaelewa, anapenda kujifunza, anachangia pia, unajua zile. Ni mtu ambaye yuko open-minded, yani free hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kama producer haukumuofa ngoma?
Sasa huko naelekea kule kule kwenye jambo siwezi kusema.
You're also a producer.
Yeah.
Yeah, una create record pia na wewe ni creative pia.
So na ndo tulikuwa tunafanya creation.
Na uko open minded pia.
Kwa hiyo wakati tunafanya creation, hiyo kitu ambacho tuna create, it doesn't matter.
Ya mziki au creation ya. Oh yeah.
Studio tuna create vitu vingi. Tuna create mziki, tuna create nini wanaita nini, matangazo, tuna create sounds za filamu, vitu vingi vinafanyika studio, jingles, nini, vitu kibao vinafanyika studio.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah,
Hukuwahi kuwa na ukaribu naye before wala mazungumzo naye before, lakini umekuja kufanya nayo kazi. Labda ulikuwa unamuona pia kwenye mitandao ya kijamii na nini. Unamchukuliaje the way ambapo watu wanamzungumzia kwenye mitandao ya kijamii na wewe ambapo umefanya naye kazi?
I think ni vitu viwili tofauti.
No, okay.
Yeah. Sijui, lakini kwa mimi ni muda ambao nimekaa naye, tumefanya kazi pamoja, it was good, smooth and fun.
Okay.
Yeah.
Kipindi ambacho tumeanza kumuona Switcher kwenye movies, tamthilia, ndio kipindi ambacho pia tulianza kuona upande huu wa pili kwenye muziki ni kama vitu vimekuwa havitokei kama ambavyo ilikuwa inatokea mwanzo.
Yeah.
So as long as uko hapa leo unaweza kutushana kipi kinakulipa zaidi, muziki na kwenye huo upande wa pili wa movies?
For the past year, mara mwisho mimi nimetoa wimbo ulikuwa mwaka jana mwezi wa 10 au 11.
Kama miezi 11 mpaka sasa hivi hujaachia ngoma ya.
Yeah, ndio nimekuja kuachia tena. Kwa hiyo huo muda wote ni Kapuni jamani. Yani siwe muongo, siwe mnafiki. Ni Kapuni.
Mr. Robert sasa.
Robert kafanya mambo yake makubwa na ndio maana tukawa busy tunafanya hizo vitu, tulikuwa tunatengeneza soundtracks za Kapuni, tuna shoot ili iende hewani watu waone, na tulivyomaliza, that's where I got time kwanza tena kufanya projects zangu, though nilikuwa nazifanya lakini nyingi zilikuwa hazijaisha. Kwa hiyo baada ya kumaliza Kapuni, then tumeanza kufanya tena projects za mziki na ndo kama hivi tumeanza kutoa tena.
So movies zinalipa zaidi, Kapuni inalipa zaidi.
Na kama nimekaa mwaka mzima sijatoa ngoma, tuko vizuri.
Kunalipa.
Tuko vizuri.
Hapo hapo kwenye movies hapo, I mean kwenye hizo tamthilia na vitu vya namna hiyo. Mimi Mars na Vanessa Mdee walikupa pole sana mara baada ya kuona picha yako kama upo hospitali hivi, umeteguka shingo na
Shingo.
Na wewe ukiwemo.
vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Sikumpa pole, mimi ndio naongea naye leo hapa. Yes. Yeah. Mimi nimeona comment ya Mimi Mars na nimeona comment ya Vanessa Mdee na za watu wengine wengi, lakini hawa kwa sababu again ni family, labda nilihisi kuna story tayari zipo pale, lakini mpaka inakuja kwenye mtandao huenda hata story hazikuwepo.
Yeah.
Uliteguka shingo kweli wakati mna shoot au ni sehemu tu ya kuigiza?
Ilikuwa ni sehemu tu ya kuigiza na akati napiga ile picha na kuipost, sikutakiwa kuipost. Yeah, so by the time nimeipost, director akasema hiyo haikutakiwa kwenda hewani cause ni kitu bado tuna create kitakuja kuonekana mbele, kwa hiyo haikuwa proper, so I had to go with the flow.
Oh yeah.
Yeah.
Ikabidi usafiri nayo nini?
Nifanye tu, nikabidi tu nifanye maigizo Instagram kwamba jamani nimeumia. Nisingeweza kuifuta, ningefuta ingeonekana fault. Kwa hiyo I had to go with the flow mpaka ilivyoisha, lakini sasa hivi watu wamekuja kuona kwenye Kapuni na ile kitu shingoni ndo wame connect dots kwamba it was acting. Kwa hiyo yeah.
Oh yeah. Kizazi sana. Again
Lakini sio vitu vyote vinatokea hivyo vinakuwa nani, kuna vingine vitakuja kutokea serious, mtanichukulia poa.
ndo maana pia again nimekuuliza hapa, si anaigiza?
Yeah.
Tumpite tu. Pale roundabout pale tumpite tu.
Maana pole zilikuwa nyingi sana.
Wako on set.
It consent.
Wako on set, tuwaache tuna on set zao na nini. Again
Location.
Yeah.
umekuwa ni mtu ambaye nadhani toka mwanzo, lakini kama sasa hivi ndio vitu vimekolea sana, fashion sana, vitenge vingi, rangi nyingi sana, kuna kifimbo fulani hivi kama cha kifalme kile cha kisultan fulani na nini.
Ile fimbo ni ya babu yangu by the way.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Alikupatia ile?
Alinipa bibi yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati anakupa alikwambia nini? Maana hawezi kukupa hivi hivi.
Aliniambia tu hii belong to your grandfather. Unaweza ukachukua kwa anatumia. Nilipataga back injury gym. Kwa hiyo nikawa natembea.
Hiyo ni ya ukweli kabisa hiyo.
Yeah, nilipata, yeah, gym niliumiaga.
Kwenye mgongo uliteguka.
Na hiyo haikwendaga hewani, nilikaa kama wiki 2-3 nilikuwa siwezi hata kutembea. Yeah.
Six pack nini?
Bana we. Ya mambo haya. Kwa hiyo
Again lazima like na nini.
Zinatafutwa sana.
wakati na recover ni ile kuchechemea chechemea, kubeba gongo nini, nikaona na mieyusho. Kwa hiyo bibi akanipa fimbo ili inanisaidia kutembea.
Kizazi sana.
Yeah.
So switch, right about now nadhani bonyeza ngoma ya pili, ya tatu na ya nne, then ya tano tutakuja kusign out nayo, yeah.
Okay, ngoma yani nizitaje zote?
Yeah, alafu slashes mix zote kwa pamoja.
Okay, ngoma ya pili napiga Weti Mangodu ya Burna Boy.
Yeah.
Ngoma ya tatu tutapiga Nandy Kiza Kinene.
Yeah, kwa nini hiyo? Na ile Burna Boy kwa nini?
Burna Boy, I just love the tune. I love the African vibe, the beats, kila kitu about Weti Mangodu.
Oh yeah. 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 Na Nandy?
Nandy Kiza Kinene, nimependa ufundi, yani kuna vitu yani si nikwambie, yani Bongo Flava naona kama kuna ile ule mziki ya yani umemisika, haupo. Unajua zile ufundi hapo katikati kumekuwa na ujanja ujanja mwingi. Unaona? Okay, sasa Watu wamerudi kwenye mziki, wanapiga mziki, unasikia Sauti Sol pale, unasikia Nandy wameimba vizuri, ala za mziki zimepigwa vizuri, and that's music. Yani unasikiliza kitu kinaingia rohoni pale, una relax nini. I love that tune.
Yeah. Ya nne.
Ya nne ni Corny ya Rema.
Oh yeah.
Yeah. Some African tune.
Kizazi. Switch, umekuwa mtu kama wa niite niseme mtu ambaye unapenda sana magari makali au ya kifahari, fancy cars za kutosha nyingi sana. March 12 ulishare, hii ilikuwa ni mwaka jana, ulishare picha umesimama kwenye Mercedes Benz mbili. Kuna ya kijivu ipo,
Yeah, silver na nyeusi.
silver na black.
Yeah.
Alafu again kuna Range Rover, kuna ndinga kibao kibao. Unapenda sana magari, fancy cars and stuff like that, na ndo kitu ambacho ndo toys ambazo unazizimika sana.
Yeah. Napenda magari mazuri, napenda brands 'cause I'm a brand. Kwa hiyo napenda kuendesha brand kubwa pia. Yeah.
Kwa nini Mercedes Benz mbili? Kama Mercedes Benz niyo Mercedes Benz.
I just love Mercedes Benz.
Oh yeah.
Yeah.
Ile ni class gani na class gani zile?
Ni E class na C class.
Oh, E class, C class. I like that.
Yeah.
Hapo tunazungumzia class tofauti.
Ni class tofauti. Yeah.
So nategemea siku moja labda kama unatoka na platinum card una class tofauti, kutoka na gold card unatoka na class tofauti.
So sasa hivi sasa ile ilikuwa ni zamani, moja alipo sasa hivi.
Ah.
Kwa hiyo imebakia tu moja na vitu vingine vinaendelea.
Kizazi sana.
So unajua.
Yeah. Sawa, again kwa jinsi ambavyo ulipost picha mwaka jana pia, ilikuwa ni Julai 12, ni kama vile ulikuwa unategemea mapacha mwaka huu mwezi wa tatu.
Yeah.
Ukaandika ujumbe fulani hivi mrefu na ukasema kwamba mwezi wa tatu 2019 utakuwa ni kwanza 2019 peke yake utakuwa ni mwaka wa baraka sana na utakuwa ni mwaka wa furaha sana. Ni maneno ya Kiingereza mimi naweka kwa Kiswahili, na ukasema hawa mapacha hawa nadhani watakuja na neema nyingi zaidi.
Yeah.
Ni watoto wako wale?
Hapana, ile post ukiisoma vizuri mpaka hujaimalizia.
No, mwishoni pale umesema sijajua hawa wazazi, sijajua wazazi wake ni kina nani.
Mimi
Pale ulikuwa unatutengeneza tu.
nilichukua tu ile nikapenda kwamba kuna watu wana expect mapacha. Itakuwa ni baraka sana na neema sana.
Lakini pia ni kama vile unajiongelea wewe kwamba mwaka 2019 kwako.
Nah, I was just joking around. Unajua kuna sometimes unaweza kuwa na post sana vitu serious sana kwenye page yako. You need to make people laugh, interact kidogo, matani kidogo sio mbaya. Unajua just to refresh. So I did that to refresh. Kama pia last 2-3 weeks nimepost yule mzee actor yule wa Nigeria anaimba pale mpererere tugudubwi tugubwi, nikasema natafuta melody hapa jamani, mambo mbaya, nimesahau kuimba, maigizo yamenichanganya. So ile ilikuwa tu ni yeah, just ku refresh na kufurahi na watu.
Just like that. Kizazi kabisa.
Yeah.
So nadhani ngoma ya mwisho bonyeza, ngoma ya tano ni ngoma gani na kwa nini, then pia introduce na rekodi yako kabisa, na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Okay, ngoma ya tano it was supposed to be Ubaya, lakini I may play before, so tutacheza Corny ya Rema.
Yeah. Yeah.
It's an African tune, ni vibe fulani, mziki fulani tulivu, yani sio makelele kelele, sio nini, yani it's there, you vibe with it, unaweza ukadance nayo na vitu kama hizo.
Yeah.
So I like that tune, yeah.
Yeah.
Na ni msanii mpya, kwa hiyo nice one, yeah.
Kizazi kabisa. Introduce your record as well kama una chochote unataka kushare kwa fans real quick.
Okay, ngoma yangu mpya inaitwa Bembeleza featuring Joh Makini. Imekuwa produced na Ami pamoja na Tufi ndani ya studio za Switch 2019 na furahi watu wamepokea vizuri na inaendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo from now on onwards please request it and play it kwa African sound. Ni hivi, unajua African sound nikimaanisha ya sauti ya mtu mweusi, volume kubwa, ndo zetu hizo.
I like that. Kizazi sana.
Yeah.
Guys, we're signing out na Switch Baba. It was nice having you. Na of course, nenda kasikilize ngoma, stream, download, share, kizazi kabisa.
Yeah.
Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nilikuwa nipo na Ami Girl, DJ D slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera, shout out kwa Alan Donald the producer, Nick Mills, asante na wewe kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. We are signing out.
The Playlist.